Sifa.
Abu.
Habari yako?
Njema.
Za kutoka siku nyingi.
Nzuri.
Alafu sasa hizi toka nimekwambia swala langu niruka kinyama. Kila nikipita mitaani sikukuti. Sasa mbona kuniambia kama umehama? Alafu unajua mwenzako nishakufa kwako nimekuzimikia.
Wewe vipi? Nikwambie kama nani?
Fanya hivi.
Samahani, hatujuani sawa. Unijue sikujui sawa. Usinizoe, sitaki mazoea na wewe. Sikutaki, jua kama sikutaki, umenielewa?
Sikia.
Nisikie nini? Sina cha kusikiliza, napoteza muda.
Unadhani unarudia mambo yale yale kila siku jamani? Mimi nishakwambia nakupenda. Kwani mimi swala langu liko wapi sasa?
Don't touch me.
Eh? Swala langu liko wapi?
Sijakupenda, samahani. Sitaki mazoea.
Basi sikia, nisikilize mara ya mwisho.
Sina muda wa kukusikiliza wewe kwa sababu sikuhitaji katika maisha yangu.
Sikia.
Nadhani umenielewa, sitaki.
Sikiliza nikwambie, sikiliza.
Ah, sitaki.
Au sijapendeza. Yaani kuflow kote kule au swaga zangu zenyewe mbovu. Ila ipo siku manake.
Tupo njia panda, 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 tupo njia panda,
Huyu mtoto mchawi au?
Kumbe hadi uchawi upo.
Nini sasa mnanishtua? Uchawi. Uchawi.
Uchawi upo.
Huyu ni mchawi huyu.
Uchawi.
Huyu ni mchawi.
Uchawi mchana mchana.
Hamna, unakuta kama kuku.
Na kajabu
Nyie mshikeni, mshikeni muone. Mshikeni muone.
Kumbe uchawi upo.
Twende.
Na
Hadi naogopa mwenzenu. Lakini
tupo njia panda, tupo njia panda, tupo njia panda, tupo njia panda, oh la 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 la. Watu wanalogana, watu wanasengenyana, wengine wanauana, hey, oh la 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 la. Watu wanalogana, wengine wanauana.
Nataka nikupasue. Malengo yangu nataka yafanikiwe. Nataka shuleni nifanikiwe. Walimu wote wanipende mimi peke yangu na Aisha wamchukie. Sasa nataka nifanikiwe peke yangu na sio Aisha tena.
Kumbe uchawi upo.
Usifuatilie mambo yasiyokuhusu, umesikia dogo?
Yaani hapa ninavyoongea, kesho shuleni naenda kutangaza.
Katangaze, nitakunyoosha.
Mtanifanya nini?
Unajua mimi
Kwanza nipite na pembeni sije nikafa kule.
Njoo Kobe wewe. Yaani wewe tu kuzurura.
nilikuwa nimeenda kuongea.
Kuongea. Asubuhi umekuja hapa. Umelala huko ndio na vijilizi vyako vyenye nguo. Ukaniambia kwamba umeambiwa sijui na nini huko kobe zako huko. Kuna kichupa ndio kufikia NJIA PANDA. Umeenda kuangalia penye amekuelekeza. Au wengine ndio sababisha matatizo familia, sawa? Mkaangalie kwanza. Unaambia sehemu gani?
Ngoja niangalie huko.
Nani?
Mimi.
We Jimmy? Jimmy?
Hey!
Mfungulie mwenzie huko. Njooni kwanza hapa wote.
Kamuka.
Baba, umetoka?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Nakuzurura wewe. Yaani kutulia nyumbani wewe.
Amna, nienda kumsalimia mama moja.
Ah, wazima.
Atuliaje?
Sema ndo.
Unatuliaga. Sasa si mbona nipo hapa muda wote nakaa.
Haya basi, sijawaita mwanze migogoro. Mimi nimeita hapa kuna masuala nataka tuzungumze. Maana naona saa hizi nyewe wawili siwaelewi. Yaani toka mmeingia la sita mnajiandaa sasa hivi kwenda la saba. Ah, hamna ninayemuelewa. Na sijui mnaniweka kwenye wakati gani. Eti.
He? Wewe hiki umekutana?
Ule kwenye kona.
Ona. Umeanza michezo ya kipumbavu. Aliweka kule ni nani?
Ndio venye ndio.
Wewe ndio alivyokuotesha hivi. Dogo, wewe dogo sio kama sio uchawi wa baadaye huko. Udogo umeonekana umelisi. Kwa hiyo unaenda kufikia wapi?
Alisema njia panda.
Aha, basi. Sasa sikiliza. Uwe makini, usionekane na mtu. Maana skendo za uchawi mimi sitaki. Sisi hapa wote wa wokovu wa Kristo. Sawa. Hivi vitu sio vizuri. Wewe bado katoto kadogo. Uchawi uchawi huu. Soma kwanza, sawa?
Wewe jana nilikuagiza ukafuatilie sare, ulienda? Kwa nini?
Hamna.
Zimebaki siku chache.
Atulii huyu.
Shida wote vichwa juu juu.
Kila mtu amelala.
Asubuhi ile ndo ulikuwa unaenda kweli?
Huyu atakuwa muongo. Ndio kweli. Kweli. Muongo huyu anakudanganya.
Ulimkuta amevaa vile?
Amevaa kitambaa cheusi hivyo amekunja hivi. Huko amelala nyumbani.
Hata mwaka utaisha ni mbaya au? Pole kwa changamoto. Kwa hiyo mlimwacha hapo hapo au alimuua?
Tulimwacha hapo hapo.
Sema nipotezeni, maana wengine sasa hivi ni vichaa, maana si unajua mafamilia hapo tofauti tofauti. Ila hilo tukio linanikumbusha mbali. Sijaji kuwasimulia tukio hilo mkutaga marehemu baba. Sijawahi kabisa. Na nyie hata hamna siku mliokaa mkaniuliza. Sasa leo kwa sababu mmenikumbusha hilo swala, ngoja tu niwasimulie. Ni stori ndefu ila leo nawasimulia kifupi. Ila inahitaji mjipe moyo, mkaze moyo, maana ni stori ya kusikitisha kidogo. Iko pia ndani ili nije niwasimulie, maana yalimkuta makubwa.
Wewe mzuri wewe, mzuri wewe. Wewe mzuri sana. Ila mimi
Ilikuwa hivi. Baba alikuwa na shida ya kimaisha. Katika harakati zake za kujitafuta alikutana na rafiki yake ambaye Hunter.
Nyinyi mkokuja mumjui, ila kwa bahati mbaya wote walishakafariki. Kwa hiyo akaenda kwa mganga, akashawishika, akaingiza tamaa, akataka kumtoa mama kafara. Akafaulu kumtoa mama kafara ili apate hela, lakini bado yeye akakosea masharti aliyokuwa ameambiwa. Hivyo wote tukawapoteza, mliachwa mkiwa wadogo. Mama kanisihi mimi niwalee nyinyi. Kwa hiyo nawaomba tafadhali, msije mkafuata mioyo na roho kama za kina baba. Tamaa sio nzuri, tulizike na maisha yetu. Mungu alimsaidia baba, aliacha kagofu akanusu. Tutapambana, nitawasomesha na tutafanikiwa, ila msimamie misimamo kwenye masomo. Najua masomo yanawasumbua, mnafeli nini, ila jipeni moyo, ipo siku tu tutafanikiwa.
Randu boy.
Udede ya la la la.
Ila pale nakwambia njia panda. Mchawi amelala hivi. Umeona?
Ndiyo nimeamua.
Je, anapotisha.
Je?
Eh? Sasa shuleni ulikuwa darasa ngapi darasani?
Wa kwanza.
Mimi nilikuwa watatu.
Kwanza ngoja nikuachane na hayo mambo ya shuleni. Unamjua yule Shania?
Eh, nami.
Nilimkuta ampasua yai.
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 Pole. Na hisi alikuwa anakuloga.
Hamini mwe, sisi hata kidogo.
Oh.
Wewe.
Rudia.
Huo ni mchawi uliosumbua sana miaka ya nyuma. Kwa acha.
Aha. Vipi?
Sijafanikiwa kusikia.
Hivi wewe akili zako zinajielewa au una akili unga?
Sasa kuna likichaa lilikuja pale kaka.
Hata wewe kichaa unamkimbia kichaa, akili hana kichaa unavyo. Hivi unajua akili ya kichaa? Unamsikiliza hadi kichaa.
Alinitishia.
Yeah. Yaani huoni hata aibu, unaongea kabisa unajikubali, tunajimwambafai kabisa mtishia. Kwa hiyo huyo hayo macho yako ndio kumwekea ndani nani?
Sasa si walisema mtu asituone. Tumeshakosea masharti, wameshatuona, tumeshaonekana.
Amekuona kichaa mtu. Nakuuliza wewe, kichaa ni mtu au kichaa? Sasa nakwambia hivi, wewe hichi kidudu mtu hiki ikifika kesho yule toka saa 8 za usiku au vipi, nisikikute ndani. Ukafikia nje hapana. Hapo leo maana wewe babu alikuachia mizigo. So hivi hivi, kwa nini nisumbuliwe mimi? Wewe kila saa mara umelazwa njia panda, mara unaniambia sijui ndoto gani umelala njia panda. Kunizalisha napita na niangalia mtaani macho sasa si wachawi. Ole wako. Bye nyumbani. Nikute sasa umeenda kuswafa huko. Miguu ya kobe.
Tupo njia panda, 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 tupo njia panda.
Sikiliza. Sasa mpo wenye wakati mgumu sana. Na njia kuepuka wakati huo ni njia moja tu. Kumtoa kafara mdogo wako kizima au mpoteze kijiji kizima. Muokoe mdogo wako mpoteze kijiji kizima. Ukipata jibu sahihi niambie.
Sasa nakupateje? Na wewe ni nani?
Hauna haja kunijua, ila ufukie ile kipa njia panda kama nilivyoambia.
Tupo njia panda, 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 tupo njia panda.